Hello.
Hi there. What can I do for you today?
Can you tell me about the University of Dodoma?
The University of Dodoma is a public university located in Dodoma, Tanzania. It's one of the largest and fastest growing universities in the country.
Hii ni mojawapo ya mifumo ya akili unde, yani artificial intelligence, ambayo unaweza ukaiuliza swali lolote lile na ikakupatia majibu. Na si kuuliza tu, bali unaweza ukazungumza nayo kama unavyozungumza na mtu yeyote yule. Akili unde kwa dunia sasa imezidi kushika kasi sana katika sekta mbalimbali, ikiwemo sekta ya afya, sayansi, elimu, biashara, kilimo na nyinginezo, jambo ambalo limepelekea kuibuka kwa mitazamo kinzani. Wapo wanaosema kuwa akili unde imekuja kuchukua ajira za watu, na wengine wanapinga kwa kusema kuwa akili unde imekuja kurahisisha kazi na kutengeneza fursa mpya.
Artificial intelligence ni kitu ambacho hatuwezi kukwepa. Tunacho na tunaishi nacho.
Natumia AI kufanya vitu vingi, inanisaidia kufanya vitu vingi kweli, inarahisisha pia kazi zangu.
Ni jambo zuri, lakini linatoa fursa ya kudanganya. Lazima sisi tubadilishane mawazo na wenzetu namna ya kulikuza hilo jambo na tulitumie kwa manufaa ya nchi yetu.
Ikiwa tafiti ni miongoni mwa jukumu muhimu la chuo chochote kile duniani, na lengo la tafiti hizo ni kuleta masuluhisho ya changamoto mbalimbali zilizopo kwenye jamii. Kwa umuhimu huo, watafiti mbalimbali kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM wamekuja na miradi ya tafiti na kuleta majibu juu ya mitazamo ya wengi kuhusu akili unde. Miongoni mwa miradi hiyo ni mradi wa maabara ya akili unde ya Afrika, yaani Afri AI Lab, ambao umejikita kutoa mafunzo, ufadhili wa masomo na kubuni mifumo mbalimbali ya AI.
Ni lazima tuhakikishe kwenye kila tunachokifanya makundi mbalimbali yanahusika. Ni bahati mbaya people with disabilities hatuwapati hasa kwenye hizi science courses. Lakini kwa mfano tulipokuwa tunatoa scholarship tulitoa kabisa highlight kwamba people with disabilities watapewa priority kubwa.
Haya ni mafunzo ya tatu. Mafunzo ya kwanza yalifanyika mwaka 2022 na mafunzo ya pili yalifanyika mwaka 2023. Tunategemea tutakuwa na mafunzo mengine baadaye baada ya haya kama mwaka 2026 au 2027. Mafunzo haya tunatoa kwa watu wote, watu kutoka kwa serikalini, taasisi binafsi, private sector, NGOs, wanafunzi, kwa sababu mafunzo haya ni ya, tunasema ni technical. Tunahitaji watu ambao wanauelewa wa masuala ya hesabu na teknolojia.
Mafunzo haya yananisaidia sana kwenye utafiti wangu kwa sababu utafiti wangu umejikita namna gani ninavyoweza kutumia AI kuhakikisha kwamba mifumo yetu ya serikali inakuwa salama.
Hii ndiyo UDOM.
Mradi mwingine ni mradi wa akili unde kwa afya ya akili, yaani AI for Mental Health, ambao umejikita kutengeneza mifumo ya teknolojia ambayo itasaidia kuchunguza na kutatua matatizo mbalimbali ya afya ya akili.
Ukiangalia sasa hivi katika jamii za Kitanzania, katika kila nyumba kuna mtu anaweza akawa ana simu. Kwa hiyo hii program ikienea, tunaamini itafikia katika kila kaya, kiasi cha kwamba ikishafikia kwenye kaya, basi tunaamini hata wale wanakaya mle ndani wanaweza wakapata matunda ya hii program.
Hivi umewahi kuwaza kuwa akili unde inaweza kutumika kutatua changamoto kwa wajawazito? Mradi huu wa akili unde kwa afya ya uzazi umejikita kuboresha huduma za afya ya uzazi.
Tumetengeneza tool ambayo inaitwa Maternal Complications ambayo inatumia AI. Maternal complication maanake inaenda kuangalia matatizo ambao kina mama wajawazito wanaenda kukutana nayo au watakutana nayo. Kwa hiyo tool yetu inachokifanya inaenda kupredict yale magonjwa ambayo mama mjamzito anategemea siku za mbeleni kuweza kuyapata.
Sisi kama chuo tunaweka utaratibu ambao utahakikisha kwamba kila mwanafunzi anayekuja Chuo Kikuu cha Dodoma ni lazima ajue artificial intelligence technology ina faida gani na ina athari gani, na kwamba yeye katika eneo lake analosomea anawezaje kuitumia kwa ajili ya faida ya muda mrefu.
Niwapongeze UDOM ambacho kimeonyesha mfano mkubwa sana ya kuonesha jitihada hizo tunapoelekea dunia inapoelekea kwenye AI. Ni vyema pia vyuo vingine vikafata nyendo hizi ambacho chuo kikuu cha UDOM kinavyofanya.
Tukikumbatia akili unde, tutakuwa tumekumbatia mustakabali uliojaa masuluhisho, ubunifu na fursa zisizo na kikomo. Sasa swali ni je, unaweza kuishi na kufanya kazi sambamba na akili unde? Endelea kutufuatilia kupitia Hii Ndiyo UDOM. Langu jina ni Robert Mauya. Bye bye.
Hii Ndiyo UDOM.
UDOM, embracing knowledge.